Na msomaji asubuhi hii ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Wapiganaji watatu wa kigeni wahukumiwa adhabu ya kifo na waasi wanaoiunga mkono Urusi. Kamati ya bunge la Marekani inayochunguza ghasia za mwaka jana yawasilisha ushahidi mpya. Na rais mpya wa Somalia ameapa kukabiliana na ugaidi. Habari kamili. Lichanski. Waasi wanaoiunga mkono Urusi wamewahukumu adhabu ya kifo wapiganaji wawili wa Uingereza na raia wa Moroko ambao walikamatwa wakipigana upande wa Ukraine. Wapiganaji hao wawili wa Uingereza walijisalimisha mwezi Aprili mjini Mariupol ambao ulikuwa umetekwa na wanajeshi wa Urusi baada ya kuzingirwa kwa muda wa wiki kadhaa. Baadaye walionekana kwenye televisheni ya Urusi wakimwomba Waziri Mkuu Boris Johnson kufanya majadiliano ya kuachiliwa kwao. Kwa hivi sasa Moscow imeelekeza nguvu zake kwenye mji wa kimkakati wa viwanda wa Severodonetsk, na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mapigano hayo makali huenda yakaamua hatima ya eneo lote la Donbas. Katika hatua nyingine, Rais Zelensky amesaini amri ya vikwazo binafsi kwa viongozi wa Urusi akiwemo Rais Vladimir Putin na baraza lote la mawaziri. Washington. Kamati ya bunge la Marekani inayochunguza ghasia za mwaka jana katika majengo ya bunge imeanza kuwasilisha ushahidi mpya wa video na sauti kuhusu tukio hilo. Akifungua kikao hicho kinachorushwa moja kwa moja, mwenyekiti wa kamati ya bunge Bennie Thompson amesema kuwa demokrasia ya Marekani imesalia hatarini kutokana na njama iliyochochea ghasia hizo. Afisa wa polisi aliyeshambuliwa wakati wa ghasia hizo anatarajiwa kutoa ushahidi wake. Jopo hilo limetoa ushahidi mpya unaohusisha juhudi za Trump za kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 na shambulio la mwezi Januari. Trump ambaye alishindwa na Joe Biden aliyekuwa mgombea wa chama cha Democratic alidai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu. Uchunguzi huo unakabiliwa na changamoto ya kushawishi umma wa Wamarekani juu ya umuhimu wake wakati kukishuhudiwa mfumuko mkubwa wa bei na kupanda kwa bei ya mafuta. Mogadishu. Rais mpya wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ameapa kukabiliana na ugaidi katika nchi hiyo iliyokumbwa na mzozo. Rais Mohamud ameyasema hayo wakati wa hafla ya kuapishwa kwake iliyofanyika jana. Aidha, kiongozi huyo mpya pia ameahidi kuimarisha sheria na utulivu na kukuza maridhiano. Mohamud aliwahi kuwa rais wa Somalia kati ya mwaka 2012 na 2017. Kando na ghasia, serikali mpya ya Somalia inakabiliwa na changamoto ya ukame mbaya ambapo watu zaidi ya milioni 6 wamo katika kitisho cha njaa. Wakati huo huo, watu wawili wameuawa na wanane kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa na kundi la Al-Shabab. Kwa miaka mingi nchi hiyo imekumbwa na vurugu zinazofanywa na kundi la kigaidi la Al-Shabab. Wanamgambo hao wanadhibiti maeneo mengi ya katikati na kusini mwa Somalia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Washington. Mtu mmoja aliyejihami kwa bunduki amewapiga risasi na kuwaua watu watatu na kumjeruhi mwingine katika eneo la kiwanda mjini Maryland, Marekani. Polisi wamesema kuwa mshambuliaji huyo ambaye hakufahamika mara moja pia amejeruhiwa katika majibizano ya risasi na askari. Tukio hilo ni la hivi karibuni zaidi katika mkururo wa mashambulizi ya ufuatiaji risasi watu wengi nchini humo. Mwishoni mwa mwezi uliopita, kijana mwenye umri wa miaka 18 alifyatua risasi katika eneo la shule ya msingi huko Uvalde, Texas na kuwaua wanafunzi 19 na walimu wawili. Mauaji ya Texas na shambulio jingine la mwezi Mei mjini Buffalo, New York ambalo liliwaua watu 10 yamechochea jitihada mpya katika bunge la Marekani la kutaka kutunga sheria kali ya kudhibiti umiliki wa bunduki. Amsterdam. Benki Kuu ya Ulaya ECB imetangaza kwamba itapandisha kiwango cha riba kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 11. Viwango vipya vya riba vitaanza kutumika kuanzia mwezi ujao wa Julai. Uamuzi huo unafuata mkondo wa nchi kama Marekani ambapo mnamo mwezi Mei ilitangaza kupandisha viwango vya riba kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2000. Benki Kuu ya Uingereza pia iliidhinisha ongezeko la viwango vya riba mara nne tangu mwezi Disemba. Hatua hizo zimechukuliwa katika kupambana na mfumuko mkali wa bei baada ya hatua za kuimarisha uchumi wakati wa janga la korona na athari za vita vya Ukraini. Baraza la wajumbe 25 la benki hiyo lilitangaza uamuzi huo na kusema kuwa mfumuko wa bei ni changamoto kubwa katika nchi 19 zinazotumia sarafu ya euro. Berlin. Ujerumani, Uingereza na Ufaransa zimeitaka Irani kukomesha mvutano wake juu ya nyuklia na kukamilisha haraka makubaliano ya sasa yanayolenga kuufufua tena mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Taarifa ya pamoja ya nchi hizo tatu imesema kwamba Irani haijatumia fursa ya kidiplomasia kukamilisha mkataba ambao umekuwepo tangu mwezi Machi. Makubaliano ya mwaka 2015 ambayo yalijulikana kama mpango wa pamoja wa utekelezaji yaliipa Iran afueni ya vikwazo vya kiuchumi kwa masharti ya kupunguza shughuli zake za nyuklia. Hata hivyo, makubaliano hayo yaliingia dosari mwaka 2018 baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kujiondoa katika mkataba huo na kuiwekea tena vikwazo Iran. Na hatimaye ni Bangkok. Thailand imehalalisha kilimo cha bangi na itaruhusu matumizi yake katika vyakula na vinywaji. Uamuzi wa mamlaka ya chakula na dawa nchini humo wa kuondoa mmea wa bangi katika jamii ya madawa ya kulevya umeifanya Thailand kuwa taifa la kwanza barani Asia kuhalalisha bangi kwa matumizi ya matibabu na viwandani. Wizara ya Afya ina mpango wa kuanza kusambaza miche milioni 1 ya bangi kuanzia siku ya Ijumaa. Hata hivyo, serikali imeonya kwamba licha ya kuruhusu kilimo hicho na kuitumia kwa madhumuni ya matibabu, lakini haitohimiza watu kuivuta. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.